Mnafahamu kwamba ni malengo ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuboresha ustawi wa Watanzania, kuboresha elimu haswa kwa watoto wa kike, kuinua uchumi, kuinua kipato na kujenga ujuzi. Kwa hiyo leo hapa tuko Viziwaziwa, kama mnavyoona tutaenda kuwa na academy inaitwa One Heart Academy, au unaweza kusema ni kijiji cha matumaini. Ni ndoto kubwa kwa kweli. Tutakuwa tuna academy ya eka 25 ambapo ndani yake kutakuwa kuna shule ya primary ambayo inachukua watoto zaidi ya 500 mpaka 600. Itakuwa ni bure kujifunza na kusoma. Tutakuwa tunatumia lugha ya kufundishia kwa maana ya lugha ya Kiingereza, lakini tutakuwa tunasoma kwa mtawala wa Tanzania. Lakini shule ambayo itakuwa pia ina ndani yake ina ujuzi, kwa hiyo itakuwa ni kama kachuo au vocational training center ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa tu ni shule ya darasani, lakini pia itaambatana na ujuzi. Lakini pia kutakuwa kuna kituo cha michezo, kwa kutakuwa pia kuna michezo. Lakini pia kutakuwa kuna huduma za kijamii, kutakuwa kuna hospitali, kutakuwa kuna ukumbi wa mikutano, lakini kutakuwa kuna tunatazamia utagusa zaidi ya watoto 1000, utatoa ajira nyingi. Lakini pia tunatazamia kuwa na kituo cha kufundisha kuhusiana na kilimo sana sana baada ya kuvuna, kwa sababu experience inaonyesha hata kama kwa Kibaha kingi tunachokivuna tunashindwa kukimanage baada ya kuwa tumekivuna. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo hichi chuo kita focus specifically kujenga uwezo katika eneo hilo. Kwa hiyo naweza nikasema ni kijiji cha matumaini ambacho lengo lake ni kusaidia watoto ambao wanazaliwa katika mazingira magumu kutoka katika jela ya umaskini kwa kuweza kupata ujuzi, kwa kuweza kupata elimu. Lakini wale wasichana au watu wa kike ambao wamepatwa na ukatili katika maeneo mbalimbali ya nchi watakuwepo hapa, watakuwa wakiishi hapa, watatengenezewa mfumo kama wa familia. Kwa hiyo watapata baba na mama, sio baba na mama kibiolojia, lakini angalau wanaweza wakahisi kwamba wanapata familia, kwa sababu kila mtoto anachohitaji anahitaji kuwa na familia. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kwa Kibaha sio Kibaha tena ya ndoto ndogo, tunataka kufanya mambo makubwa, mambo ambayo labda mtu anafikiria hayawezekani, lakini yanawezekana, na yote tunaweza kufanikisha kwa sababu ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kujenga mahusiano na mataifa mbalimbali, kufanya Tanzania kuaminika na kuendelea kufanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani. Na ndio maana leo hii tupo Kibaha na tunafanya jambo kubwa kubwa kubwa. Asanteni sana.
Majina yangu ninaitwa Dr. Consola Elia. Mchana huu wa leo niko hapa Viziwaziwa kwa ajili ya kuzindua rasmi ujenzi wa ndoto ambayo nilikuwa nayo zaidi ya miaka 20 iliyopita ya kuwa na kijiji kinachoitwa Hope Village kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wa Kitanzania mikoa yote wanaotoka mazingira magumu na hatarishi. Na kwa neema ya Mungu, kwa kupitia shirika la nchini Australia linalofahamika kama One Heart limeweza kufungua kampuni yao hapa au NGO yao hapa ambayo kujenga hiki kijiji ambacho kitakuwa na vitu mbalimbali ikiwa ni kama shule, hospitali, kanisa, maeneo ya michezo na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa ni ndoto yangu ya miaka 20 iliyopita. Sio muda mrefu sana kutoka sasa, kwani vibali vyote vinavyotakiwa vimeshapatikana, ardhi kama tulivyoona imeshanunuliwa. Viongozi wote wa serikali ya mitaa na viongozi katika ngazi mbalimbali wameshaweza kutoa ushirikiano mzuri. Hivyo naamini kwamba miezi mitatu minne kutoka sasa ujenzi wa zile nyumba za makazi zitakuwa zimeanza.
Na mtachukua muda gani mpaka kukamilika huo ujenzi?
Asante. Sitaweza kuwa na uhakika sana, lakini labda sio chini ya mwaka mmoja, labda mwaka mmoja na nusu, labda mwakani inawezekana hapa pakaanza kutumika.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Girls in her care now, so we are partnering with Mama Consola to grow that, to be able to have 300 girls in the community here and provide an education facility for over 500 children, so that we can be contributing to the local community here in Viziwaziwa and Kibaha. And then in addition to that, also wanting to be able to work with communities to be able to empower them through skills, education, and being able to best care for their families at a local community.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.